Ukisema kwamba sijui bahasha, ukisema sijui nini, maana yake wote ambao hamjamfunga ikiwemo Simba mmepewa bahasha hizo?
Mmekula bahasha.
Jibu itakuwa ni hapana. Kwa nini mwingine? Sio, umeelewa vizuri hapo Priska? Kwa hiyo wakati mwingine wazungu wanasema give credit when it's due. Yaani mtu akifanya kitu kizuri mpe credit yake. Kama ambavyo hapa watu ikija when it comes to kimataifa watu wanampa Simba credit yake. Pasi na kinyongo, pasi na shida yoyote. Hata mashabiki wa Yanga wanasema Simba kimataifa ni next level. Watu wanakubali. Kimpira watu wanakubali. Lakini Simba wakati mwingine imekuwa very difficult wao kukubali kwamba Yanga na yeye kwenye run is in the class of his own. Kwa hiyo mimi naamini ni mpira na mwisho wa siku Yanga wapo katika best form of their life. Kwa hiyo tuwape credit wakati huu wanafanya vizuri. Itakapokuja amefungwa, it has happened. Ni football imeamua.
Priska vipi?
Unasikia nilikuwa nasikia mawaidha.
Kwamba ameshinda Yanga inaonekana kwa sababu kwa nini sisi mechi ilikuwa ngumu? Kila mechi unajua ina namna ya kuziendea.
Approach.
Kwa hiyo inawezekana namna ambavyo Singida waliamua kuiendea mechi ya Simba walikuja kufanikiwa. Ndio maana mechi ikawa ngumu. Ambavyo wameamua kuiendea mechi ya Yanga, inawezekana wamekutana na maswali tofauti. Kwa hiyo majibu waliokuwa nayo hayakuwa sahihi kwa mchezo dhidi ya Yanga. Kwanza mazingira ya uwanja. Inawezekana mechi ya Simba ilikuwa rahisi kwa sababu ya uwanja walikuwa wanatumia ukubwa, lakini pia ule ugeni wa Simba kwenye uwanja ule. Lakini uwanja wa Benjamin Mkapa kwa Yanga na Simba wameshazoea, wanajua kila kona. Kwa hiyo ukienda unaweza kuja na plani yako isiweke out kwa sababu ya vitu kama hivyo kwenye kiwanja.
Ni kweli.
Lakini pia namna ambavyo na Yanga waliamua kuendea mchezo, mara nyingi kwa karibuni tumeona Bangala akicheza kama beki wa kati. Lakini jana mwalimu akaja na surprise nyingine. Inawezekana Singida walijiandaa kuwakaba aina vingine ya viungo kukabiliana nao. Kwa kubadilisha kitu kidogo tu kwenye timu unaweza kubadilisha plani nzima, kwa sababu Singida wamekuwa wakisoma Yanga inavyocheza sehemu ya katikati na wakija na plani ya kuwazuia wale ambao wamekuwa wakicheza au kuwa outplay wale ambao walikuwa wakicheza. Yanga jana wamekuja na mtu tofauti, lazima anapoingia mtu tofauti na function zinabadilika. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni sehemu ya kuwavuruga Singida hususan eneo la katikati ya kiwanja.
Badilika. Na kwa matokeo ya jana wanasimama kileleni wakiwa na mechi moja mkononi ili kuweza kuwa sawa na wenzao kwa maana ya Simba, Azam yeye akiwa ameshasogea kwa mechi mbili, kwa maana ya kumfikia Azam.
Mechi mbili sasa.
Ya Azam ana 12, Simba ana 11, na Yanga ana mechi
Ah. Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu. Ah.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,